Leo kwenye video hii na share na wewe mafunzo manne niliyopata baada ya kusoma kitabu cha George S. Clason, The Richest Man in the Babylon. So far, mafunzo haya manne niliyopata yamenisaidia sana jinsi ya kumanage kipato changu vizuri na kuweza kufikia baadhi ya mafanikio. Na wewe pia na uhakika kabisa haya mafunzo manne endapo kama uta apply kwenye maisha yako, then you will see the changes. Je, ni mafunzo gani hayo? Coming up right after this. Welcome back to the channel, na kama ni mgeni hapa, maybe ulikutana na video yangu leo then ukaamua kuclick na kuweza kuangalia ili uweze kujifunza kitu leo, then asante sana. Mimi ni Zahiri Gomelo. Lengo langu na lengo la channel hii ni kukusaidia kufikia mafanikio na kufanikisha malengo yako kupitia masomo mbalimbali ambayo ninaweka humo na kufanya kuwa na mawazo chanya juu ya jambo lolote lile katika maisha. So hakikisha una subscribe na bonyeza kengele pembeni ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. The Richest Man in Babylon by George S. Clason ni moja katika kitabu ambacho nimekisikiliza as audiobook kipindi hichi cha karibuni, na nimejifunza mengi sana ambayo nilikuwa siyajui kuhusiana na pesa na jinsi gani naweza kufikia mafanikio kupitia pesa ambayo inaweza kutengeneza katika biashara au kama ni mshahara and all that kind of stuff. To be honest, nilikuwa ni mmoja katika watu ambao nilikuwa na struggle sana na my financial status. Then I was like, nini kinaendelea? Napata pesa but still my financial status is not good. Then I started looking for answers. Then the first answer that I get was from Robert Kiyosaki through his book of Rich Dad and Poor Dad. Then I got something there and I tried to apply on my life. And then all over the suddenly I come across this channel of Dan Rock, whereby he has a lot of video talking about money, how you can save, how you can spend, and all that kind of stuff. Then I learned some things through his channel. And by the way, he is my mentor. And then I found this book, The Richest Man in the Babylon, kitabu ambacho kina page 144. Lakini leo mimi na share na wewe mafunzo manne tu niliyopata katika kitabu hiki chenye page 144. So ni mafunzo gani hayo? So let's jump into it. Kitu cha kwanza chojifunza kutoka kwenye hichi kitabu ni pay yourself first, yani maana yake jilipe wewe mwenyewe kwanza. Hii ina maana gani? Maana yake kuwa watu wengi wanapopokea pesa wanaitumia yote kwa kununua latest smartphones, lengo wasipitwe na wakati. Wengine wananunua latest clothing and shoes like Yeezy shoes, Balenciaga. Wengine wanatumia kwa ajili ya starehe and so forth and so on. And that's why a lot of people struggling financial in their life. They pay the rich first and make the rich richer. Kama unataka kuwa na uhuru wa kifedha, George Clason anashauri kuwa save at least 10% ya huo mshahara ambao unaupata au pesa ambayo unaitengeneza kama ni mfanya biashara. Ila pia unaweza kuanza kusave 5% or 20%. Hii inategemea na kipato au pesa ambayo unatengeneza katika biashara yako. Kitu cha pili ni save at least 10% of what you earn. Weka 10% ya kipato unachokipata. Baada ya kusave 10% au 5% au 20% ya kipato unachokipata au ya pesa ambayo umeitengeneza, je, unafanyia nini? Lazima uweze kujiuliza hili swali. Au ndo muda wa kusherekea, kuwaita washikaji zako na kuhave party, au kununua gari jipya au simu mpya au nguo mpya na kadhalika? Hivi ndivyo watu wengi wanavyofanyia akiba zao. Niambie kwenye comment chini hapo, unafanyia nini akiba yako? Sababu ya wewe kuweka akiba yako ni kuja kuweza kuinvest, kuja kuweza kuwekeza. Kama unataka kuwa mwenye mafanikio, haina haja wewe kuonekana una mafanikio, bali anza kuwa na mafanikio. Kitu ambacho watu wengi wanafanya ni kujaribu kuonekana matajiri kwa kununua vitu vikubwa na vya kisasa. Haina haja ya wewe kufanya hivyo. Unachotakiwa kufanya ni kusave ili uweze kuwekeza kwenye kitu ambacho kitakutengenezea pesa zaidi hata ukiwa umelala. Kitu cha tatu ni invest your savings. Wekeza akiba yako. I know unajiuliza sasa niwekeze kwenye nini? Naelewa hiyo hali. I've been in the same situation too. Now, unaweza kuinvest kwenye idea uliokuwa nayo hivi sasa. What idea do you have? Stop taking for granted the idea you have right now. Start utilizing it and invest your saving in it. Kama ni biashara, inategemea na wewe unataka kuinvest kwenye biashara gani, ni kiasi gani unataka kuinvest, ni muda gani ambao uko nao kuweza kuinvest kwenye hiyo biashara, na nini unajua kuhusiana na hiyo biashara. Kitu cha muhimu kabla ya kuinvest moyo wako na pesa yako kwenye hiyo biashara, hakikisha unapata elimu kidogo kuhusiana na hiyo biashara unayotaka kuinvest.
Kitu cha nne ni get adequate education about whichever field you want to invest. Pata elimu kuhusiana na sehemu yoyote unayotaka kuinvest au kuwekeza. Kwa experience yangu ndogo nilikopo nayo, watu wengi sana wanajali kuhusu leo, lakini si kuhusu future. Kama ukijali kuhusu kesho yako, then utajitoa zaidi, utajitoa muhanga kwa chochote kile ili uweze kufanikisha malengo yako. This means kama utapata elimu ya sehemu ambayo unataka kuinvest, itakuwa vizuri zaidi kujenga misingi au kujenga foundation nzuri ambayo itakusaidia baadaye utapoinvest kwenye hiyo sehemu husika na kufanya kuweza kufikia mafanikio. If you want to be successful, if you want to have financial freedom, then try to apply these four things that are summarized from the book of The Richest Man in the Babylon. The book has 144 pages, but I come up with only four things. And in case if you read the book, then you have more things that you want people to learn, myself to learn more, then comment in the comment section below so that I can learn more and other people to learn more. By the way, thank you so much for watching this video. Make sure you subscribe, like, and share with other people to learn something new today.